MCL Digital.
Kesho yake tukampeleka hospitali. Tulivyompeleka hospitali Palestina wakatulifaa Muhimbili, akalazwa Mwaisela, wakaweka vipimo vyao, wakagundua kwamba alikuwa na uvimbe kwenye uti wa mgongo. Wakatupeleka Moi, wakamfanyia operation, lakini
Jana alipotoka hospitali, aliporudi hapa nyumbani, mkapata chakula cha mchana, kuna kitu chochote alichokwambia kama utani ile ambayo ni neno unalo kama kumbukumbu mpaka sasa?
Seti mwanangu alikuwa kila siku ananiambia, mama, nakuonea huruma, umeweza kunivisha nepi nikiwa mtoto, leo unanivisha pampas nikiwa mtu mzima, nakuonea huruma mama yangu. Basi mimi nalia na yeye analia. Na hata ile jana aliniangalia akasema, lakini mama yangu nakupenda, ila nakuonea huruma sana.
Wakati anasubiri saa 12 ya jioni ifike aweze kuiona movie ya Kanumba, mliongea nini kuhusu Kanumba mpaka akawa na hamu ya kusema ikifika saa 12 niamsheni nitazame movie ya kaka?
Seti amekuwa mara kwa mara, kwanza alikuwa ananitia huzuni, anasema kila saa namuota Kanumba, namuota Kanumba, namuota Kanumba. Kaambia mwanangu, achana na hizo ndoto, aliyepita kapita, acha. Na hata ile jana ananiambia, mama, naomba mniamshe mnirudishe sebuleni niangalie movie ya Kanumba.
Saa ngapi?
Namtamani sana kaka yangu.
Saa ngapi hiyo alikwambia?
Alienda kulala saa 11, akasema saa 12 mniamshe.
Pole sana Mama Kanumba.
Asante, naumia sana ndugu zangu. Yaani Seti kafa tarehe 7 usiku wa kuamkia Jumamosi kama Kanumba. Kanumba alikufa tarehe 7 usiku wa kuamkia Jumamosi, yaani Ijumaa kuamkia Jumamosi.
Pole sana.
Na Seti ndio hivyo hivyo, wanaondoka wakiwa wadogo. Seti kaondoka na miaka 32, Kanumba ameondoka na miaka 28. Jamani,
Lakini tofauti ya Seti na Kanumba, tumeona Seti amekuachia mjukuu. Una nini cha kusema kuhusiana na mtoto wa Seti ambaye amemwacha?
kwa kweli nashukuru alimtambulisha mapema. Alafu na Kanumba alikuwa anamtambua yule mtoto anaitwa Stanley. Kwa hiyo nashukuru kaniachia picha yake.
Ulipomuona mjukuu alipoingia kwa mara ya kwanza, alikwambia ni sababu ni mtoto ambaye tunaona amepokea kifo cha babake akiwa na uelewa. Nini mliongea pale wakati mmekumbatiana na mjukuu wake?
Yeye kila siku alikuwa akija hapa anasema, bibi, mimi ninavyokuja hapa nategemea nitamkuta babangu anatembea, lakini kila ninapokuja namkuta babangu amekaa tu au amelala. Jinsi walivyonishika kwa msiba wa Kanumba, naomba na wao wanishike, tusiwaachie majirani. Seti amekuwa msanii wenu, hata mimi ni msanii wenu. Kama mlivyoweza kunishika kwenye msiba wa Kanumba, naomba mnishike kwenye msiba wa Seth Bosco. Na napenda kutoa shukurani zangu kwa wasanii wote walioguswa kipindi kile cha ugonjwa. Naomba waendelee kuguswa na kipindi hiki cha msiba. Namuomba bosi wangu, mkurugenzi wangu Shigongo, kama vijana wako wanavyoweza kunikimbilia kwenye mambo kama kutafuta habari nini na nini, naomba na wewe ukaguswe, unishike mkono, maanake sijui naanzia wapi, naishia wapi, naenda wapi. Mpaka saizi sijajua jeneza, sijajua nazikwa wapi, sijajua kitu chochote. Naomba bosi wangu, mkurugenzi wangu Shigongo, naomba ukaguswe, unisaidie katika hili. Na wadau wote wote, jinsi mlivyoguswa kwenye msiba wa Kanumba, mkaguswa kwenye ugonjwa wa Seth Bosco, naomba mguswe kwenye msiba wa Seti. Mimi kama mimi sina mbele wala nyuma, sina pa kuanzia wala pa kuishia, na wategemeeni nyie. Asanteni.
Labda watu wangependa kujua msiba ni lini umepangwa kufanyika.
Msiba kiukweli, kama hali ingekuwa nzuri ningeweza kumsafirisha, lakini hali kama haitakuwa nzuri nitamzika hapa hapa. Na si mnajua sisi Wahaya mila zetu tunasafirisha, lakini mimi kama mimi uwezo wangu ni mdogo sana, na wategemeeni nyie wananchi.
Yaani wakati saa 12 nafika alikuwa ameanza kutetemeka. Sasa si tukasema labda ni homa, kwa hiyo hakuweza kuiangalia movie ya Kanumba.
Na kilichofuata hapo ilikuwaje?
Yaani hapo ndo kilifuata, akatetemeka, tukahangaika, tukampa dawa. Yaani hali ilibadilika haraka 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 mpaka tunakuja kumuita daktari, hatimaye saa 6:30 hivi akawa amepoteza maisha. Yaani ni siku ile ile ya Ijumaa kuamkia Jumamosi na tarehe ni ile ile tarehe 7.
Sasa kwa imani ambayo, yani tuseme kwa fikra ambazo unazo kusema kwamba Kanumba alifariki usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi, Seth na yeye ameondoka usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi, masaa ni yale yale yakiwa yanakaribiana, nini kinakuja kwenye imani yako hasa, unahisi nini ndani yako?
Inanihuzunisha sana. Hapana, sisi chochote, lakini nahisi kwamba hawa walikuwa na undugu afu na upendo wa dhati.
Pole sana.
Mama, kumekuwa na maswali pia baada ya waandishi sisi kuposti msiba wa Seth, watu wanahoji Kanumba si ndo alikuwa wa mwisho na nini. Labda uwaelezee kidogo Seth, na wewe ni mama yake mzazi, ni mama yake mkubwa mdogo?
Seth Bosco mimi ni mamake mkubwa, lakini Seth Bosco nimemlea tangu mamake alishafariki muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi Seth ndo nimemlea mpaka umauti unamfika. Nimempokea Seth akiwa na miaka 6 nikamlea. Kwa hiyo na mama yake na mimi ni baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo ndio maana Seth hata sura unaona alikuwa wanashabihiana na Kanumba, na Seth alikuwa mimi alikuwa ananiona ndo mama yake.
Mamake Seth alifariki.
Subscribe MCL Digital.